Naam, nikukaribishe tena mwanafamilia wa Kibezi Media uweze kuitazama simulizi tamu na ya kusisimua, pengine ya kuhuzunisha, ya nguli Steven Kanumba, Uncle JJ, star wa Bongo Movie ambaye amependwa zaidi na atakumbukwa zaidi kwa mchango wake mkubwa kwenye sanaa ya Tanzania. Jina langu naitwa Denis Nono. Twende sambamba kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii. Mafanikio ya kipekee na jina kubwa ambalo alikuwa amelijenga likamfanya Kanumba kuwa moja ya mastaa wa mwanzo kabisa kusaini deals kubwa kubwa na endorsement mbalimbali. Kwa mfano, Kanumba alisaini mkataba wa kuwa balozi wa taasisi ya kimataifa ya Oxfam. Pia Kanumba akasaini deal nyingine kubwa ya kuwa balozi wa Star Times nchini Tanzania. Kwa muda ule hapa Tanzania, Kanumba akaibuka kuwa ndiye star mwenye jina kubwa zaidi, mwenye ushawishi zaidi na pengine mwenye mafanikio zaidi. Na baada ya kuwa aliweka soko la filamu la Tanzania kiganjani mwake, Kanumba akaamua kujitangaza Afrika kwa kutengeneza filamu ambazo alikuwa anawashirikisha mastaa wakubwa wa Nigeria na Ghana. Na projekti kubwa zaidi ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa ya kumfanya ajulikane Afrika ilikuwa ni filamu ya Devil Kingdom ambayo imeacha gumzo mpaka leo hii na kutikisa kiwanda cha filamu Afrika. Kutokana na ukubwa wa umaarufu kwenye filamu ambao alikuwa nao, mwishoni mwa mwaka 2011 Kanumba alitafutwa na waandaaji wa filamu toka Hollywood nchini Marekani ambao walikuwa wanataka kutengeneza filamu yenye maudhui ya Kiafrika na Marekani, na akachaguliwa yeye pamoja na mastaa kadhaa kutoka Nigeria na Ghana. Mwezi Machi mwaka 2012, Kanumba na wenzake wakaenda kurekodi trailer na ikawekwa ratiba movie wataanza kushuti mwezi Mei mwaka huo huo 2012. Kanumba akatutangazia habari hiyo njema kupitia blog yake. Watanzania wote tulishangilia na kutembea kifua mbele kutokana na heshima mpya na historia ambayo Kanumba alikuwa anakwenda kuiandika. Lakini ghafla, wiki moja tu kabla ya Kanumba hajasafiri kwenda nchini Marekani, naikumbuka siku hii vizuri kabisa kana kwamba ilikuwa ni jana tu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, yani kesho kutwa inakuwa ni Pasaka. Ilikuwa usiku Ijumaa tarehe 6 Aprili kuamkia Jumamosi ya tarehe 7. Kipindi kile hakukuwa na Instagram, bali mitandao ya kijamii iliyokuwa maarufu na inatumika sana ilikuwa ni BBM na Facebook. Usiku wa manane ikaenea taarifa ya ajabu na ya kushtua kwamba Kanumba amekimbizwa hospitali ya Muhimbili akiwa hajulikani kama yu hai ama amefariki. Taarifa hii ilikuwa inashtua sana, sababu Kanumba hakuwa anaumwa, na hata mchana wa siku hiyo ya Ijumaa Kanumba aliposti picha kwenye blog yake akiwa TMH mzima wa afya. Kulipopambazuka asubuhi ndo zikavuja picha ambazo zilienda viral kwa kasi ya ajabu, ambazo zilimwonyesha Kanumba akiwa amelazwa kwenye kitanda cha matairi ambacho kinatumika kubeba miili kupeleka monchwari. Mwili wa Kanumba ulikuwa umevalishwa pensi ya draft draft na tisheti ya V-neck nyeupe yenye mistari mistari ya kijani. Kanumba alikuwa amelazwa akiwa amefunga macho kana kwamba amelala, na picha hizi zilienea zikiwa na taarifa zinazothibitisha kwamba kweli Kanumba amefariki. Ni ghafla kama nchi nzima tulipigwa na ganzi, kama vile kila kitu kilisimama kwa taharuki na mshtuko ambao kila mtu aliupata, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Kwa hiyo kila mtu akawa anajiuliza ni nini kimempata shujaa wetu, kijana wetu na mpambanaji wetu Kanumba. Ndipo siku kadhaa baadaye zikatoka taarifa toka kwa jeshi la polisi zikieleza kwamba Elizabeth Michael ama Lulu alikuwa ameshikiliwa kama mtuhumiwa namba 1 katika utata wa kifo cha Kanumba. Si vyema sana kuzungumzia utata wa kifo cha Kanumba kwa sababu swala hili lilishafika mahakamani na kushughulikiwa kisheria. Lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo yalitolewa mahakamani yalisema kwamba Lulu alikuwa na uhusiano wa siri wa kimapenzi na Kanumba. Siku hiyo alifika nyumbani kwa Kanumba maeneo ya Sinza muda wa usiku. Alimkuta Kanumba akiwa anajiandaa, anataka watoke out. Wakati Kanumba anaendelea kujiandaa, Lulu akapigiwa simu na kupokea. Haijulikani Lulu aliongea nini kwenye hiyo simu, lakini kitendo hicho kilimuudhi mno Kanumba na akaanza kumtuhumu Lulu kwa kuwa na kiburi cha kuongea na wanaume wengine mbele yake. Mabishano yao hayo yakafanya ugomvi utokee baina yao. Wakiwa kwenye hizo purukushani za ugomvi, Lulu akamsukuma Kanumba kwa mujibu wake ili kujihami asipigwe. Alipomsukuma Kanumba alidondoka chini na kupigiza kichwa kwa nguvu sakafuni. Kitendo hiki kilimsababishia majeraha mabaya kichwani ambayo yaliingia mpaka kwenye ubongo na hivyo kusababisha apoteze maisha. Kila mtu ana lake la kusema kuhusu utata wa kifo hiki, lakini ukweli ambao tunakubaliana wote ni kwamba kifo cha Kanumba kilitupa simanzi taifa lote. Kwa heshima kubwa na ya kipekee, siku ya mazishi mji mzima ulifurika maelfu ya watu ambao walijitokeza kumsindikiza Kanumba katika safari yake ya mwisho, kuanzia kumuaga kwenye viwanja vya Leaders Club mpaka makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumanne ya tarehe 10 Aprili mwaka 2012, Steven Kanumba Charles Meshack Kanumba the Great akarejea mavumbini. Ukiingia kwenye blog yake ambayo bado iko hewani mpaka sasa, picha ya mwisho aliiposti mchana wa Ijumaa, yaani masaa machache kabla ya kifo chake. Picha hii aliposti akiwa TMH Tanzania Mitindo House na akaandika maneno ya kujivunia kuwa mmoja ya watu walijitoa kufanikisha uwepo wa kituo hicho. Alipiga picha ambapo ukutani ilikuwa inaonyesha kibango chenye majina ya watu waliosaidia uanzishwaji wa kituo hicho. Kulikuwa na majina ya Mo Dewji, Manji, Miraji Kikwete, Kanumba na wachache wengine. Kana kwamba Kanumba alikuwa anajitabiria au anajua kwamba hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho duniani. Chini ya hiyo picha Kanumba aliweka nukuu ya mwandishi Albert Pin ambayo kwa tafsiri ya Kiswahili ilisema, tunachokifanya kwa ajili yetu kinakufa pamoja na sisi, lakini tunachokifanya kwa ajili ya jamii kinaendelea kuishi milele. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mwisho kwa Kanumba kuyaandika mtandaoni. Endelea kupumzika kwa amani, Uncle JJ. Asante sana kwa kuichagua Kibezi Media. Niliyekusomea historia hii ya Kanumba naitwa Denis Nono. Nikusihi usubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwani tumekupostia kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili hadi hii ya tatu inapatikana hapa. Nimekuwekea linki hapo kwenye description, unaweza kutazama sehemu zilizopita za simulizi hii ya Steven Kanumba Uncle JJ kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili. Kumbuka hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho, na shukran sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Bye bye.